Vifo vya watu maarufu huacha maswali mengi sana, na hii ni kutokana na vile watu huwahusudu, hivyo hutafuta kitu chochote cha kukitupia lawama pale ambapo kunatokea kifo cha kutatanisha au ambacho watu wanahisi kimekuja mapema kuliko ilivyotakiwa. Wengine wamekuwa wakiwatupia lawama Freemasonry, wengine ILLUMINATI na wengine uchawi. Inawezekana ushai kusikia vyama mbalimbali vinavyohusishwa na vifo vya watu maarufu, na vyama vingi wasanii wenyewe hudaiwa kujiunga kwa idhini yao. Lakini 27 CLUB ni chama ambacho watu mashuhuri na maarufu huingizwa bila wenyewe kujua wala kutaka. Hivyo leo nimekuandalia maelezo mafupi sana kuhusiana na 27 CLUB. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kuna mtu aliniuliza huwa nafanya nini katika muda wangu wa ziada, na jibu langu ni kuwa muda mwingi sana nimekuwa nikipiga stori na watazamaji wangu wanaonifollow kupitia mtandao wangu wa Instagram ambako napatikana kama Justin Shedi. Hivyo kama unahitaji stori yoyote, tafadhali nitumie ujumbe kupitia Instagram kama nilivyoieleza hapo mwanzo. 27 CLUB ni neno ambalo limekuwa likitumika kuwakilisha kikundi au tuseme orodha ya wasanii mbalimbali au watu maarufu ambao wamekuwa wakifariki katika umri wa miaka 27, hasa kutokana na sababu kama overdose ya madawa ya kulevya, kujiua, mauaji au kuzidisha vilevi. Jambo hili lilikuwa ni kawaida, lakini baada ya kutokea vifo kadhaa vya watu mashuhuri katika umri huo wa miaka 27, watu wakaanza kuhisi inawezekana kuna jambo fulani au umri huo ndio hatari sana kwa watu hao maarufu. Lakini je, 27 CLUB ilianzaje? Mwaka 1969 mpaka mwaka 1971 kulitokea vifo vya wanamuziki Brian Jones, Jimi Hendrix, Janis Joplin pamoja na Jim Morrison. Na jambo la kushangaza ni kwamba wote walikufa katika umri wa miaka 27, ndipo watu wakaanza kutumia neno 27 CLUB. Kwa miaka mingi sana neno hili likawa halitumiki mpaka ilipofika mwaka 1994 ambapo mwanamuziki Kurt Cobain alipofariki akiwa na miaka 27, neno 27 CLUB likaanza tena kutumika, na muda huu likiwa kwenye vyombo vya habari na maeneo mbalimbali ya kusambaza taarifa. Lakini pia mama yake Kurt Cobain anadaiwa kuwa moja ya sababu ya uvumi wa chama hicho kujulikana na kuongelewa zaidi, kwani baada ya mtoto wake kufa katika umri wa miaka 27 alinukuliwa akisema, "Now he's gone and joined that stupid club. I told him not to join that stupid club," akimaanisha kwa lugha ya Kiswahili, na sasa ameenda kujiunga na hicho chama cha kijinga, nilimwambia asijiunge na chama cha kijinga. Na baada ya hapo ikaanza kuaminika kuwa inawezekana kweli chama hicho kipo. Licha ya kuwepo kwa minong'ono ya uwepo chama hiki, lakini tafiti za kisayansi zimegoma uwepo wa hatari ya wasanii kufariki katika umri wa miaka 27. Lakini licha hivyo, baadhi ya watu wamekuwa wakiamini kuwa 27 CLUB ipo kweli na inachukua maisha ya wasanii. Mimi naitwa Justin Shedi. Tafadhali toa maoni yako kwenye sehemu ya comment au ni follow kupitia mtandao wa Instagram, kisha utoe maoni yako kwenye sehemu ya DM. Lakini kwa hivi sasa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata video zetu kila muda tunapoweka.